Asa licha ya kusumbuliwa na ngoma kali ya Zuchu inajulikana kama Jalo, lakini hii hapa ni ngoma nyingine ambayo Zuchu ameendelea kutusumbua sana. Nafikiri alitupromise pia kwamba tarehe 24 anakwenda kuachia ngoma mbili kali, na akasema miongoni mwa hizo ngoma kuna ngoma anaamini inakwenda kufanya mapinduzi kama ilichokifanya Sukari. Asa juzi pia nilikufahamisha kwamba utendaji kazi wa Zuchu bwana umekuwa umetukuka sana siku hizi, kwa sababu nafikiri hata bosi wake huyu hapa bebi wake tunamuita hivyo Chibu anafurahishwa sana na haya ambayo anayofanya Zuhura mtoto wa Bi Khadija, kozi anajituma ile kinoma noma. Ni juzi tu ameingia kwenye Bongo Flava, lakini ametupromise pia kwamba anakwenda kuachia albamu yake hivi karibuni. That's why pia nikakumbushia kwamba mbona Zuchu yuko na kasi kubwa sana. Hivi Queen Darleen yupo kweli? Unajua Queen mpaka leo hajatuachiaga hata ngoma tatu. Hivi hata EP ushatuachiaga sister yetu kweli? Au mziki ndo umeng'ata nyasi? Lakini naona kwenye bio yake pale ya Instagram bado ameandika kwamba yuko signed under WCB kwa brother pale. Na fikiri kama Darleen bwana asingekuwa mdogo wa Chibu, biashara ya Wasafi ingekuwa imemkata zamani tu. Unajua Queen Darleen bwana, hata kama kweli Wasafi jamani, sisi tumerara, hata kama kunyonyesha sijui malezi, hapana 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 hapana. Sawa, Zuchu bwana ameposti hii video clip hapa ambayo inabidi nikuelekeze ile kiundani zaidi uweze kuelewa ni kitu gani kinakuja na ni ngoma ya aina gani ambayo inakwenda kuja hapa Tanzania. Hizi ni hit song mbili kubwa zinakwenda kuvuruga upepo hapa TZA Tanzania. Wanamfahamu Zuchu, hanaga kabisa shughuli ndogo kwenye kuachia project zake, waga zinaenda mbali sana. By the way, pia ni binti ambaye licha ya kuwa kwenye lebo kubwa ambayo inapambana kwenye vitu vingi, lakini talent ya kuimba kama kuimba binti yuko nayo ya kutosha tu. Ndio maana nimekupa mfano hapo, kwa sababu haijalishi lebo ni kubwa kiasi gani, lakini wewe ukiwa lazy vitu vyako vitalala vile vile. That's why pia nimekufahamisha kwamba Darleen bwana dada yetu amekwepo Wasafi since day uno huko, hata Zuchu hajatambulishwa, lakini makubwa ambayo amefanya Queen Darleen hapa Bongo kiukweli, tunayatafuta kwa tochi, cause hata show zake zenyewe yani ni kwa ndimu sana kuzipata. Kwa hiyo utagundua kitu ambacho mimi nakizungumza, yani lebo itabaki kwa lebo, juhudi zako binafsi zitabaki kwa juhudi zako binafsi. Ndugu yangu Lava Lava, sikuoni kabisa bro, sikuoni hapa ni zoom, lakini hatuoni kabisa wapi ni wapi. By the way, pia niliona juzi, nafikiri umekwepa location mara kadhaa, unaandaa mabomu fulani hivi ya kwenda, ulikuwa na Rayvanny kuna goma lenu naona mnataka kulifyatua. So hizi ni moja tu kati ya background story ambazo imebidi nikupe kutokea pale Wasafi kwa vile ambavyo vinaendelea, lakini watu wanapambana kila siku kuhakikisha kitu kinaenda kinywani. Chibu ndo huyu anawasha moto kila siku. Mbosso si hatuna doubt naye kabisa. Hawa wengine hawa bwana hawa, kuna watu wawili hapo, kuna Lavalava na Darleen. Nyinyi sawa bwana. Sasa ukiachana na Jalo ambao ni miongoni mwa ngoma ambazo zimekuwa zinasumbua sana clip yake tangu Zuchu ameiachia. Umeona watu wengi wamekuwa wakitizi, watu wengi wanaimba ile verse especially pale sehemu imeimbwa na kupenda na vitu kama hivyo hapo. Watu wengi wamekuwa wanapenda sana na msisitiza Zuchu, hebu toa ngoma, toa ngoma, lakini alisema atatoa tarehe 24. Leo kuna hii clip ameiposti tena akiwa studio. Nafikiri anataka aitesti kama itaenda kama Jalo inavyofanya. Akiwa anajiselfie hivi anaimba hii nyimbo. By the way, pia nimeisikiliza, ni ngoma moja nzuri sana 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 sana, na nina imani inakuja kufanya makubwa. Anaimba hapo. Hii pia nafikiri na Kiingereza fulani hivi kama ambavyo iko Jalo. Ni ngoma zote za slow. Ni ngoma zote za slow. Sasa sijajua ni miongoni mwa ngoma ambazo zipo tu kwenye album au na hii ni miongoni mwa hizi ambazo zinakuja kutusumbua sasa hivi hapa Bongo, yani zinaachiwa single single. Cause kwenye album nafikiri zitakuwepo nyimbo, sisi tushazoea bwana, album nyimbo 10 ngapi, lakini Chibu katoa EP nyimbo 10. Sasa album anakwambia ina nyimbo 50 mpaka 30. Baba Levo alisema ina nyimbo 100. Zuchu hajasema ina nyimbo ngapi. Sasa hivi album hata nyimbo 20 unatwanga tu. Hivi Konde ilikuwa na nyimbo 15 hivi nafikiri high school kitu hicho hapo hicho ilikuwa 15 hivi zimezidi humo yani. Kwa hiyo utafahamu kwamba watu hawalali, yani Zuhura halali kabisa, muda mdogo wa kukaa na Chibu baby pale kidogo, lakini muda mwingi kazi kazi hizi hapa. So tuendelee kusubiri vibe ili hapa kutokea Wasafi pale. Na hii ni ngoma ambayo naamini pia inakwenda kufanya makubwa. Endelea kumwambia Zuchu kama una chochote cha kuzungumza juu ya ngoma hizi ambazo Zuchu anakwenda kuziachia, sehemu ni moja tu, unaweza kuniandikia maoni hapo chini, imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Kutokea Hot Chamber Naitwa Samba. Hii hapa ni Tanzania, nchi ambayo inamiliki tua kabisa kabisa. See you next time.